Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazamaji, mtu wa Mungu aliye hai, muda huu mzuri nataka twende tupite katika maneno ya Mungu ambao Mungu ametupa nafasi siku ya leo. Kwa hiyo kaa katika mkao mzuri, tulia vizuri kabisa mahali ulipo upate kusikiliza. Hii ni neno kabisa na nguvu za Mungu ziko mahali hapa siku ya leo. Sasa mtu wa Mungu mzuri, mida hii mizuri, nataka tupite katika neno la Bwana, na katika siku hii ya leo naenda kufundisha ujumbe unaosema kuwa mshindi katika maisha ya Kikristo. Kwa sababu gani naenda kufundisha ujumbe huu? Naenda kufundisha kwa sababu Wakristo wengi miongoni mwao, wengi wao wamekuwa ni dhaifu wa kiroho, lakini pia wamekutana na upinzani mkubwa wa kiroho, na kwa sababu ya kutokujitambua, basi wamejikuta wao wanashindwa kusonga mbele na maisha ya wokovu, wanakutana na matatizo mbalimbali, na hayo matatizo yanawasababisha wakutane na mateso. Adui anawashinda, shetani anawashinda, nguvu za giza, uchawi, ushirikina. Lakini pia tu na katika safari hii ya imani wamejikuta wakiwa hawawezi. Sasa wewe ukiwa miongoni mwao au sio miongoni mwao, lakini siku ya leo ni siku nzuri ya kujifunza ambayo itakuwezesha wewe kusonga mbele katika maisha haya ya wokovu, yanaweza kukupa ushindi katika maisha ya wokovu. Na kipengele kimoja leo naenda kukifundisha ni kwa habari ya utakatifu, KUJITENGA NA DHAMBI. Bwana asifiwe. Na mida hii naenda kusoma maandiko katika kitabu kile cha Isaya sura ya 59 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya maandiko hapa yalikuwa yanaongea kwa habari ya wana wa Israeli, ile sura ya 58. Walikuwa wapo kwenye maombi ya kufunga, wamefunga wamtafute Bwana Mungu aonekane kwenye maisha yao. Lakini kumbe walikuwa wanamwendea Mungu wakiwa wanakosea. Kuna maovu ambayo walikuwa wanayatenda na wao wanamwendea Bwana huku ni watenda dhambi. Sasa Mungu akachukizwa na hiyo ya kwamba kutokana na maisha yao ya dhambi, yeye kumtumia nabii wake Isaya akawaambia hivi, nyie watu wa Mungu mkae mkijua ya kwamba Mungu anaweza kuokoa, Mungu anaweza kuwasikia, Mungu anaweza kuwatoa kwenye mateso. Shida mlio nayo ni dhambi ndio inaowatesa. Tatizo mlilo nalo linazuia Bwana asiwasikie, ni maovu ndio yanayowatesa. Ndipo Isaya akawaambia hawa watu ya kwamba maovu yao yamewafarikisha wao na Mungu. Nini nachotaka nikwambie siku ya leo ni kwamba katika maisha ya wokovu, maisha ambayo wewe umempokea Mungu, unatakiwa ujitenge na dhambi, uovu, ili Mungu ahusike na maisha yako. Hakuna namna, hauwezi kujitetea ya kwamba wewe umeshindwa dhambi. Haiwezekani, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa kushinda dhambi. Na dhambi ina madhara makubwa sana. Dhambi inaleta laana, inaleta mikosi, inamkaribisha shetani akushambulie. Na dhambi inasababisha Mungu ashindwe kukutetea, Mungu ashindwe kuingilia kati kuponya maisha yako. Dhambi ya aina yoyote, uasherati, uzinzi, mapepo, majini, roho yoyote chafu haitakiwi iingilie maisha yako na kukutesa. Mungu anaweza kukuponya na hayo yote. Ngoja nikueleze ukweli, mtu wa Mungu. Wewe umepewa uwezo wa kushinda dhambi kwa sababu Yesu aliharibu kazi ya Ibilisi, ambayo ile nguvu ya shetani ndio ilikuwa inakupelekea wewe kuharibika na kuteswa na dhambi. Sikiliza kwa makini. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Naomba unisikilize vizuri, nikueleze ukweli. Wewe ulipookoka ukampokea Bwana Yesu, Mungu akaingia ndani mwako, kazi ya msalaba ikatendeka ndani yako. Ile kazi ambayo Yesu alishughulikia pale msalabani, ile dhambi, nguvu za giza, akafa pale msalabani, nguvu za shetani zikaanguka na dhambi ikiwemo. Kwa hiyo wewe umepewa uwezo wa kushinda dhambi na hakuna jambo lolote ambalo utajitetea katika eneo hilo. Roho Mtakatifu ameachiliwa ndani yako ili akuwezeshe kushinda dhambi. Sasa wewe unaenda kanisani alafu bado unatenda dhambi, bado ni mzinzi, bado mwasherati, bado mlevi, bado mwongo, bado msengenyaji, bado kuna mambo mengi, unakula rushwa, unatoa rushwa, alafu unajiona uko sahihi. Shetani amekudanganya. Siku ya leo nakueleza ukweli, mtu wa Mungu, jiachilie mbele za Bwana, ruhusu Mungu atende kazi ndani yako. Kuna mambo makubwa Mungu anaweza kuyatenda kwenye maisha yako. Shida inayotokea ni dhambi. Jitenge na dhambi, kataa dhambi, kubali kuteseka. Kama dhambi inakupa raha na unaona kana kwamba ukijitenga na dhambi utakutana na mateso fulani, hayo yatakuwa mateso ya muda tu, lakini Mungu anaenda kuachilia utukufu wake mkubwa kwenye maisha yako. Haleluya! Nataka niwaeleze ukweli, Mungu anataka uwe mtakatifu. Katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 16, Mungu anasema hivi: kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu mimi ni mtakatifu. Sasa yeye anataka tuwe watakatifu, tusiwe na mchanganyo wa maisha, tusiwe na mchanganyo wa dhambi, tusiwe na mchanganyo wa uovu wowote, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Na amesema hivi, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana kumbe Mungu anaishi ndani yako. Kama Mungu anaishi ndani yako, maana yake wewe una uwezo wa kushinda dhambi, na Mungu wetu hachangamani na dhambi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unapotenda dhambi unamkasirisha Mungu ndani yako. Kwa hiyo kaa vizuri, jitenge na uovu, uache dhambi ili usonge mbele, uwe mshindi katika maisha yako hayo, maisha ya neema na ushindi juu ya maisha yako. Sikiliza, kuna faida nyingi sana. Nataka nikupe faida tatu ambazo zitakuwezesha wewe kusonga mbele katika maisha haya ya wokovu, na utapata faida kubwa sana. Cha kwanza, utakuwa na kibali mbele za Bwana, utakuwa na kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo jitenge na dhambi ili unapoomba Mungu akukubali, Mungu apate kujibu yale mahitaji yako uliyo nayo. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana. Lakini jambo la pili, wewe utajibiwa maombi. Uovu unasababisha usijibiwe maombi yako, mambo ambayo unayaomba usiku na mchana, ambayo yamekamata maisha yako. Pale utakapojitenga na dhambi, Bwana atajibu maombi kwenye maisha yako, mahitaji yako ya familia yako na mambo mbalimbali unakutana nayo. Na jambo la tatu, utapata ushindi katika upinzani wowote unaokutana nao. Neno la Mungu linasema katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 37 ya kwamba katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye Kristo aliyetupenda. Na kwambia hivi, ushindi umepandwa ndani yako, lakini jilinde dhidi ya dhambi na nguvu zozote zinazokusababisha upate kutenda dhambi. Na jambo la mwisho kabisa, utapata uhakika wa kwenda mbinguni. Umeandaliwa makao mbinguni. Jitenge na dhambi, uishi maisha matakatifu. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Bwana, unawezekana unakutana na mambo fulani haijakaa vizuri kwenye maisha yako, mateso, shida kwa sababu ya dhambi. Siku ya leo nataka umrejee Bwana, upate kutubu dhambi zako, upate kumrejea Mungu. Lakini pia takuombea Bwana wa mabwana ahusike kwenye maisha yako, ili Mungu aonekane, akujaze na nguvu zake za kushinda dhambi na kusonga mbele. Na baada ya hapo Mungu anaweza kufungua milango kwenye maisha yako. Ngoja sasa nikuombee mtu wa Bwana mida hii, ili Bwana ahusike na wewe kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi mwanao huyu mikononi mwako Bwana.
Anakuhitaji wewe, lakini inawezekana alikuwa kwenye vifungo vya dhambi. Bwana wa mabwana anakuja kwako kwa toba. Naomba Bwana Yesu msamehe kama anavyokiri kwa kinywa chake ya kwamba amekukosea, na kama Bwana alivyokuja kwa toba, na Mungu naomba uhusike na maisha yake. Bwana naomba ukubali toba yake, utakase maisha yake kwa damu yako takatifu kuanzia siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia na umetenda na umesamehe. Na mida hii Bwana namuweka mikononi mwako, kutana sasa na mahitaji yake. Bwana umtoe katika mateso na shida na nguvu zote za yule adui, bali Bwana wa mabwana husika na mahitaji ya maisha yake ya kiroho na kimwili. Ponya magonjwa, ponya maisha yake, gusa familia yake, gusa uchumi wake, gusa ndoa yake, gusa mahitaji aliyo nayo. Aliye dhaifu mponye, muinue tena, umlinde na uhusike na maisha yake. Kila jambo lilogusa Bwana moyo wake na kumrudisha nyuma lishindwe kwa jina la Yesu. Mwezeshe tena asonge mbele katika maisha ya wokovu na mahitaji aliyonayo, katika jina la Yesu Mfalme naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema.